You have to respect your parents. Like kukaa vizuri pia hiyo ni heshima.
But bas ndo kuambia ndo mzazi.
The same way siwezi kuwa uchi, like uchi wangu sifai kuonyesha the public. Like I should not nikitembea naked hiyo sija like okay, I have not respected my body. Wanasema the temple, yani our bodies are the temple of God.
The body of Yeah.
Unaona the same way yenye mimi sifai kukaa vibaya kwa babangu yenye I have to dress as in yenye a presentable way is the same way yenye sifai kutembea na nyinyi, yani sifai kutembea uchi yenye watu wananiona my nakedness why.
Nataka kuongeza point hapo umesema reasons for cheating. Unajua
Unajua unajiongeleshea ndani. Haya, twende.
Okay, reason naongeza hiyo point as reason for cheating maybe. Okay, kuna kitu mimi nachukianga personally. Nachukia kitu inaitwa comparison.
Tuseme saa hii Becky, mimi ni malizane na wewe na nimalizane na huyu. Na wewe ujue mimi nilimalizana na wewe na nikamalizana na wewe. You will never have peace.
Yeah.
But in short what we are
You will never
Na
trying to drive in
have peace.
We are built that way.
sikiza, na utakuwa na enmity
Enmity.
what we are trying to drive sasa in, wacha ni washow hiyo sasa inafaa kukuanga mabosi wa stick to job.
between ya ule
Yeah, hivyo ndo tumesema.
Kama una offer job, we peana job. Sasa unajua that is not our problem. Unajua si
But these are
It's true, it's true.
mi sijaingia hiyo
men.
But what we can
job.
Okay, let me
Men go with
understand,
tell you something.
the
No, yes.
but at a point I can understand
Okay, okay.
We should not be
this lady reason being, naweza kuelewa. Kuna ule mtu mwenye na anasema it's okay, let me use this chance. Yani ukidhani kwa sababu kuna watu wengi hawakuwa same, let me use this chance, huenda ndapata.
huenda.
But the person maybe wewe unajua huyo mtu kama huyo hautakaa chini umuulize uko na bibi, uko na familia,
Ni
Yeah, you can.
bla bla, cause kitu kimekutuma hapo maybe ni kazi.
mkubwa.
So itabidi useme mbaya mbaya, akinikula niwache ni sawa, akinipea ni sawa, but let me try, kwa sababu you never know, might be the only chance maybe niingie kwa kazi. Pia naweza ku understand through that.
But again siwezi kubali kama sijanini, kama sijapewa job yenyewe.
But what I know, like let me tell you, okay, mi nasemanga sometimes don't judge us men tukiwa maybe ni interview na tumeanza kuapproach at day first.
And again,
Don't judge us. Like it's our nature.
why? It's not a nature.
Like sisi first thing najaribu
Not all men wako hivyo.
What you say.
kuambia. Sikiza, mi nasema tu sometimes don't judge. Kwa sababu hao wanaume wameumbwa na nature yao. Wanasemanga first thing we fall in love with what we see sometimes.
Basi ndo naonanga mademu wengi,
But that's why unapatanga you have to control me. So ni yeah.
you are the lady controls you.
So mimi bete
Nikwambie madam, madamu iko hivi yenye Namu anasema sisi mwanaume hupenda kenye ameona.
So you want to say men are polygamous in nature, like all men.
yeah, first thing.
That's very nature.
Hiyo ni
Yeah, wao wanapenda.
Yeah.
nature.
Men
Wanapenda kuonja onja.
Hiyo ni nature.
loves what they see.
No, no, no.
Nikwambie kitu, hii kitu tumeyoongea na Becky, there's a time tumeyoongea na hii kitu.
But
Mimi naweza kuona wewe nikutamani tu venye hiyo kitu hata iko kwa Biblia.
And who said so? Who said so?
Hata iko
iko tu,
Biblia wapi?
kwa Biblia.
iko tu, iko tu.
Biblia iko.
And that's why hata kwa Bible umesema naweza refer kwa Bible. Kuna mwanamke alipatwa akicheat.
Wewe leta hiyo. Eh.
Yeye ndiye alikuwa apigwe mawe. Mbona ama ni kuchapwa ama punishment. But huyo jamaa mbona hakuulizwa?
Eh, yes.
Unaelewa?
Men
So you have to control.
Oh, so Yesu alisema like God ameallow men wakuwe polygamous, lakini wives to be faithful.
No. Ah, ah, not really.
That is what you are driving.
No, ah, sijaribu kumaanisha hivyo.
hata kwa community inakubalika mwanaume hata anaweza kuwa na wanawake wengi.
What I'm trying, unaona? Yeah, because
Hata kwa Biblia ilikuwa.
Kukuwa na wanawake wengi well, hiyo polygamous sijui ni not me, not me, lakini sasa hiyo inafaa kusemaje?
but just to know your we sikiza. Sikiza nikwambie kitu moja. The moment
Kama ule alikuwa na Q
Sisikizi,
Eh.
Q5 nimeko.
sikiza.
sisikizi namu,
Usikize.
Sikiza, sikiza.
Sisikizi namu, hapana.
Okay, wacha wewe sikiza. Becky, you have to control me.
Yes. Yeah.
Ukisema no is a no.
Yes.
Ukisema yes is a yes. So wewe ndo ni control.
Nikwambie kitu. Huyu anajaribu kumaanisha hivi. Nikwambie kitu anajaribu kumaanisha.
You have your wewe ndio
Oh, ndio hii hapo principles
Mimi tukiwa principles kuja
yeah.
zinaingililia.
Mimi tukiwa na wewe kwa
Pia
Hapo nielewe.
nyumba, nikwambie kitu.
mwanaume anafaa kukuwa na principle.
Okay.
Becky, you are in a condition yenye it's only that way, how I control you, how am I going to control?
Hapana, sio hivyo. Unaona? Unaona tukikuja kwa
Na wewe umeona kitu
Ah ah.
Jen, tukikuja kwa upande wa hiyo hizo feelings zikipanda, always mwanaume anakuanga ready.
umeona.
We are
Mwanaume
Very true.
always ready.
anakuanga ready.
We are always ready.
Mwanaume anakuanga ready. Ore, hiyo naye ni ukweli. Mwanaume anakuanga ready.
No.
Wewe tunaweza kuwa na wewe kwa nyumba, maybe wewe ni bibi, ni sister ya bibi yangu.
Lakini mwanaume wangu hakuangi ready.
Hakuna. Basi sasa huyo atafute dawa, akuje nimuuzie dawa.
Sasa akuje tumuuzie dawa.
Akuje tumuuzie dawa.
Mwanaume wangu hakuangi ready. Mwanaume wangu
Always mwanaume always anakuanga ready kwa upande wa mapenzi.
kikupata.
Mimi nawakuibia siri. Ukiona mimi nimesema Namu amesema, mwingine mwanaume anakuanga ready. Mwanaume ni mtu anaweza ona mwanamke hivi ka dress kamemshika na amfuate. Eh, amtamani.
Amtamani.
And that's what unapatanga.
Eh.
Well, why?
That's
Why is it so?
Reason being that is
listen, listen,
Reason, yeah, reason.
nature.
sikiza nikwambie kitu moja. Sikiza nikwambie.
Nature hakuna.
And that's why utapata maybe wewe tumedate na wewe for 3 years. Then na Becky naye nimekuja tu ametokea tu hapa katikati. Tukaonja kawaida. Then akikuja hapa simame, naenda na Becky ama wewe, nitarudi na wewe wenye tumedate miaka ngapi? 3.
Yeah.
But because hapa ni ile tu katamaa kaliingililia.
Katamaka alikuwa huyu jamani, nimeelewa point yake.
Ni tamaa tu. But yeah.
Eh.
Mahali
Umenielewa?
Wanasemanga
ulisema you are the one control a man. An example nimekuambia wewe uko kwa nyumba, wewe ni sister ya bibi yangu.
Sometime.
Na mimi nimeoa bibi yangu. Alafu wewe kwa nyumba mimi nikuje unatoka kuoga na kushika kidogo unalegeza. Na kushika kidogo lazima kitu tutafanya.
That is bad manners.
But nikikuja useme kito, wacha kunishika.
That is bad manners.
Bas.
Simama pale.
But that one depends with the girl.
Nitaanza kuwa na ile ndo tunakwambia
Well, that one depends.
Ndio nasema you are the one to control.
you are the one to control. A lady is the one to control.
No, you have to control yourself. Sasa wewe hiyo ngoja kwanza kitu umesema ti wewe umeoa bibi. Sasa huyu bibi, for example, umenioa mimi, sister yangu amekuja, umeanza kumshikashika.
Nikwambie kwa nini? Wewe umekuja kwangu, unajua wewe ni kasichana, venye umejiita kasichana. Maybe the way you dress, tunakaa kidogo naona kapandika mechora. Tunyonyo tumenini hivi.
hey,
Si wewe ndio uko so keen. Why are you so keen?
Si kwa naongea si ati I'm not umejikuta kwa hizo.
Have you ever asked yourself, mbona sometimes mko nyumbani, mko na wewe baba yako ako hapo, mama yako ako pale, na wewe mwenyewe uko pale. But itafika time mama yako atakwambia wacha kupita mbele ya baba yako na skirt hivi. Pia anakuanga curious.
Unajua kwa nini? Anajuanga hii kitu hata mzee anaweza anguka nayo.
Yeah.
they are built that way.
Yeah, we are that's way.
Yes.
Mm.
Sasa unapata nakwambia wacha kupita pita mbele yako mbele ya baba yako na skirt.
Aya. Aya. Then umaikaa babako ako hapa, mama yako ako hapa. Lakini mama yako anakutuma kitu ya ujinga. Nanzi, enda unichukulie hiyo kikombe.
Yeah. Kuna kitu ameona.
Umaitumwa? Umaitumwa?
Okay.
Ah, umaitumwa kitu ya ujinga na mama yako mkiwa na babako na ama mabrother zako. Umaitumwa? Bas, anaonanga maybe umekaa vibaya, maybe kuna mahali unaonekana na najua mtu akipindua hivi macho ataona Nanzi kitu fulani.
Yeah.
But that one is out of respect.
So wacha nikutume ndo ukirudi maybe ukikaa utakaa vizuri sasa.
Wacha nijitetee wasee. Sikia wasee wanataka kunimaliza. That one depends. That one is respect. You have to respect your parents. Like kukaa vizuri pia hiyo ni heshima.
But bas ndo kuambia ndo mzazi.
The same way siwezi kuwa uchi, like uchi wangu sifai kuonyesha the public. Like I should not nikitembea naked hiyo sija like okay, I have not respected my body. Wanasema the temple, yani our bodies are the temple of God.
The body of yeah.
Unaona the same way yenye mimi sifai kukaa vibaya kwa babangu yenye I have to dress as in yenye a presentable way is the same way yenye sifai kutembea na nyinyi, yani sifai kutembea uchi yenye watu wananiona my nakedness why. Si ati nakedness ya kuvaa short, as in nikitembea uchi hiyo ni kama the same to you. I owe you respect. I owe my parents respect too.
Yeah. That is how it is.
Provoking, you're provoking the attention.
But some kind of things naonanga wanasema mostly ama wasichana wamekaa Nairobi. Mtoto anakuja nyumbani amevaa ka mini skirt. Akikaa kwa kiti hivi tumapacha unaona mpaka ndani. Na imagine ndugu yako amekaa pale ama babaka anapita pale. Men always are men.
But umaipata in some cases mostly unapatanga au watu wa huko nyumbani huko ushago venye umesema. Ndio utapata cases za cousin na cousin wamepeana mimba because of such issues.
Walilimana. Ni hizo such a kind of issues.
Wewe umetoka Nairobi umezoea free dress, my dress my choice.
My dress my choice.
Na kuna huyu naye ikisema go ni go, atakuja kuregret later
Go ni go.
So reason yenye imekuwa go ni go ni kwa sababu ya dressing ya huyu msichana
No,
because we'll be attracted.
mwenye ametoka Nairobi. Yes.
ndo tunasema women
Tunaona.
Hapana, hiyo si kujitetea by the way. Kuna wanaume tu wako hivyo. Kwa sababu wacha nikwambie tena,
Sasa hao wako hivyo ndo tunaongea.
Au mafisi, mafisi.
Sasa hao wenye wako hivyo ndio tunaongelelea.
nyinyi mmesema generally men are polygamous.
Usiniambie. Nikwambie nani?
Mmesema generally.
Jen.
Na mimi nasema kuna wenye na si wote.
Jen usiniambie wewe. Jen. Jen usiniambie ati venye.
Alafu nime exclude wangu.
Jen usiniambie venye wewe uko hivi, ati ndawacha kwa nyumba moja na Nam, wewe uvae venye unataka, ujifunge maleso na Nam venye ati nikuje kwa nyumba mmekaa 2 days hakuna kitu mlifanya.
Sawa.
Ah, kwani uamini mwanamke wako?
No, sijasema mwanamke, hata wakuwe mwanamke. Never trust kwanza a woman. Mimi I will never trust a woman.
Eh. Eh.
Mimi siwezi.
Mi naweza, hakuna kitu naweza fanya.
Mi utanipata na utanipata vile uliniwacha.
Hakuna kitu naweza fanya by the way.
Hakuna.
For once nimekuheshimu.
Unajua mademu anakuanga na
I can do nothing, imagine.
Eh.
ile wanataka ku acha ni mtest nione, acha ni mjaribu, ni
Yeah.
Ah,
mjaribu.
Kata ingia pata ni
Unapata kwa hiyo
Kama
fisi.
majaribu kitu hapo.
majaribu majaribu kitu. Majaribu majaribu kitu.
si wote.
Alafu pia kuna wanawake mafisi.
Si wote.
Kuna wanawake pia mafisi.
Hao ndio wanaendea wanaume.
Ai, hata kuambia anataka, lakini the way atakuwa anakutreat, the way atakuwa anaenda, the body language.
The body language.
Well, it depends.
Yeah.
Sasa mwanamke akuwe fisi.
Aya, then tukirudi hapa, then tukirudi hapa kwa job, then tukirudi hapa kwa job, pia kuna wanawake wanaendanga job just seducing the bosses.
Lakini si ati nikuwe fisi kwa mtu tuko related naye mwenye ameniweka. Maybe akuwe beshte. Maybe destiny connector.
Yeah.
Demu anakuja kwanza, mostly hao wenye wanaletanga chakula. Unaona demu amekuja analeta chai anapitisha hivi kidogo, anainama kidogo hivi, ndo bosi aone.
Eh.
Unaona kuna Becky sikudanganyi. Anajua hii nimekunywa bosi.
Ni sawa, lakini sasa hamjanijibu najua
Ushaifanyiwa hivyo?
Mimi
Eh.
swali yangu.
wengi.
Hamjanijibu najua bado swali yangu.
Uliza swali lako.
Swali yako ilikuwa gani?
Swali yangu ilikuwa you have no option. Ume work for one month. Haulikuwa jobless previously, ndo umepata hiyo job inakulipa vizuri.
Bosi anakukatia, si ati wewe umefanya nini, hutaki kabisa, lakini unataka tu job. Yes, hujaonyesha udesperate, umemeet kila kitu, kila qualification, hujakuwa desperate kwake. Unajua umeenda ukiwa presentable man, nini nini nini, and then sasa imefika time huyo bosi, unajua sometimes pia watu ni warembo, unaweza kuwa attracted na urembo ya mzee, unaona? Bosi amekukatia we kama ni msichana mrembo, mama yako pale nyumbani amesikia vizuri, umepata job, umework tu for only one month, si ati uko na job ingine. Unajua sometimes ukishakuwa na job, ukishapata dondo, unaweza hata fanya kabiashara, pesa inaleta pesa ingine, inaleta job ingine. Bosi amekukatia na anakuthreaten, anataka kuacha, utafanya nini?
Aya. Aya, nikuulize swali before nikujibu. Hata nilikuwa nisha kujibu. We before kuja utafute pale, uko na mtu?
Eh, mi niko na mtu.
Aya, kama uko na mtu, kulingana na mtu wako, utakuwa unamfanyia vizuri.
Well, unajua
Umeacha mzee kwa nyumba, umeenda kutafuta.
Una play role gani hapo?
Umefika huko is the only way.
Okay. Kama umeona, okay, listen. Kama unaona you are listen.
That was my question. That is, nili give in, that is why nilikuwa nauliza ingekuwa nyinyi mnge.
Bro.
Okay, sikiza ni sikiza ni okay. You have a man out there, si ni kweli? But due to circumstance. Na unaona usipofanya mambo yako itarudi nyuma. Then kama if you think you're doing the right thing, even tell your man, I'm doing this to better to better our life.
I'm doing this and yes, nisalimie na mtu hivi.
I'm done. I'm done.
Yes.
Even you are standing.
Tell your man, tell your man.
Si ni kweli? Mwambie, mimi nimeona nikifanya hivi.
Bwanangu, mimi nimeenda na bosi wangu ameniitisha.
Kama unaona unafanya vizuri, tell him.
Sababu nataka kazi. Kubali nimpee.
Nitafanya after nimeshamwa.
Yes.
Nitafanya ndo nimwambie.
Yani, you tell your man you are going to give your goodies to another man.
Mwambie. Tell your man. Yes,
No, I'll tell
How will you take it?
nipewe kazi. Ndo mimi nakwambia,
Yeah,
How will you take
ndo
so unasema ni vizuri.
it?
mimi nasemanga
unajua?
Uko
hivi, mimi nasemanga hivi. Mimi naomba Mungu anibariki na anibariki. Bibi yangu asiaiandikwa kazi.
Eh.
Kwani nasema hivyo? Mimi bibi yangu better nimfungulie kazi.
shida ni shida, unaweza mfungulia kazi atekwe na customer. Hiyo ndio shida bado.
Achana kutekwa, wacha kutekwa na customer.
Hiyo ndio
Alafu
Mimi nakuja hapa, hata hiyo sio point.
shida bado. Like,
hiyo sasa ni principle.
Mtu cheap ni cheap tu. A cheap person is a cheap person.
Point yangu iko hivi. Hata
Akuwe wapi, akuwe wapi, akijipeana atajipeana.
Becky, siko hapo.
sikiza, Shito iko hivi.
Hapa nakuja kwa respect.
Respect.
Wacha kupeana, hiyo ni kupeana kwake.
Hiyo ya biashara nayo respect inaingia ndani.
Nakuja kwa ndio nakwambia, hiyo inakuja kwako, tumesema respect bwanako pia umwambie.
Hiyo nayo nakubali. Kama amenifungulia.
Nakuja kwa respect. Bro, maijua tukienda kwa respect, kama bibi yako ameandikwa kazi huko nje, bibi yako hurespect boss wake kukuliko.
Ni ukweli.
Let me tell you one thing.
Ni ukweli hata mapastors.
Yes. Reason number one, bibi yako anaweza toka kwa malazi 5 am akisema bosi ametaka niingie kazi 6 sharp. Boss, bibi yako anaweza ingia kwa nyumba saa 8 ya usiku akisema bosi alisema leo tuchelewe.
Hiyo umerespect job, si umerespect boss.
That's true.
Bas, but leta nakuelezea sasa uone. So unafika mahali the man, si ndio? Respect inakosa kwa mzee sababu ya kazi. Umenielewa sasa?
Yeah.
So vile tumesema tu, so wewe unaweza fanya that disrespecting your man, ulale na huyo bosi wako ndo upate kazi. So unaona? So pale nimekueleza because hujaambia bwanako, umeenda kuifanya tu kiwewe. So umedisrespect bwanako.
Tuko desperate hapo manzee, sisi wote hatuna kazi na chali yangu.
So ndo mimi nasemanga, wacha nipee bibi yangu, kama Mungu amenisaidia bibi yangu nimtafutie kazi, kama ni duka nimemfungulia, ndo nikimwambia kesho unafungua saa 5, atafungua saa 5 because I'm the one.
Kama umenifungulia biashara.
Ni mimi ni sitakumonta.
Na will you monitor her? No, utakaa tu mguard.
Ndo hapa tumekuja kama bibi ni wa kucheat ni wa kucheat tu,
Eh.
Eh, kama wakuchiti ni wakuchiti.
wacha acheat. But tunaongea kuhusu respect.
Sasa ni sawa, hiyo ya respect tumekubali, unaona? Lakini sasa hamuna kazi nyinyi wote, nyinyi wote ni mahasla.
Sasa pia haya basi haya. Okay, swali
Hapo una pesa ya
Let's come to it
haya.
kufungulia bibi biashara.
other way round.
Turudi hapa other way round.
Turudi other way round.
Haya, other way round.
Yeah, other way round.
Sasa mimi ni bwana yako. Nimeenda kuomba kazi mahali na nimesema huyu madam amesema tu shoti mbili anipee kazi. Nipe hilo jibu.
Ah, kwani ni kesho?
Nipeane nisipeane?
Ai,
Apeana.
Nipeane.
si borake, kwani ni kesho? Si upeane.
Unajua bwanako
Mpatie.
Unajua bwana yako anaoji.
Si mimi na benefit.
anakuwatch.
Eh. Mimi na
Bwanako anakuwatch.
Bwana yako anaoji.
benefit. Mimi hiyo nachangia.
Si mimi na mbona mnateseka Beki, hata mnateseka tesetese, hamna kakitu.
Hiyo nasema yes. Peana. Ehe. Go for it.
Will you die?
Yes, na utaiwacha hapo. Mimi hiyo na support high
Na
Ai, si
five.
Mungu
ndio?
Hiyo na
Ai bana.
anipee. Si Mungu anipee kahawa.
Yes, go for it.
Ai.
Unaona Mungu akinipea kahawa.
Eh.
Sasa mimi nitadanganyanga tu.
Lakini unaona mimi kama dem ndio
Boss.
Mpaka baada
mbaya.
Unaona vile hiyo sasa wanasikia vibaya.
sasa hapo ndo unasikianga venye mnasema.
Lakini sasa yetu walikuwa wanatutetesha ati tusifanye wao wafanye.
Wacha niwaambie. Hapo ndo mnasikianga. Sasa nyinyi ndo mnaharibu ndoa. Hapo ndo unasikianga. Unasikia boss sasa wewe si ulikubali. Boss anaweza kuja mpaka kwangu anione alafu nikwambie pretend wewe ni sister yangu. Cause ulikubali from siku ya kwanza.
Definitely nita act kama sister yako.
Kwani ni
I'll do it.
Hata ama akitaka kunipea lift from job nitakwambia wewe fanya aje. Wewe si ulikubali na anajua mimi sina.
Hata mimi ndo nitakuwa nakushtua we.
Sasa kubali
uko sawa?
Eh.
Unajua sometimes
kubali wewe ni sister yangu. Hii aya hapana wala.
Nyinyi mnaongelea movie.
Utaendea.
Hata sasa mimi ni pretend.
Nyinyi mnaongelea movie.
hatuongelelei movie,
This is a movie.
Hata
hatuongelelei movie.
Mimi ni
sasa mimi ni
At the end of the day,
pretend.
ati
zi.
Do you know like Mimi nimewekwa, sikiza.
pretend. Ati mwanaume akupee job.
Hapo ndo mnakuwa na hard feelings for nothing.
Sikiza, sikiza. Nimewekwa back left.
Hapo mnakuwa na hard feelings for nothing, manze.
Nimewekwa back left ya gari.
Left. Imagine huyo mtu anakufanyianga madharau.
Bibi yangu ako mbele.
Kwanza akuja notice, ati sasa mimi nimekupeana wewe ama wewe, huyo mtu ati ni brother, lakini huyo mtu akuja apate karumas, Kito ni bwana ya nani?
Unaendesha
Lakini sasa mbona msikie vibaya lakini mimi nikibebwa?
Lakini mimi nishajua ni kwanza akikuachilia ukienda anafanyanga hivi, babe, bye, tuonane next time, kwa sababu mimi nishajipeana, mimi ni bro. Sasa hapo ndo unamezanga tu hasira.
Mbona sasa, mbona usikie vibaya mimi nimeletwa, nisisikie vibaya wewe umeletwa?
Ah.
Mimi ndo nimesema mimi sitaki, wewe ndo umesema bwanangu enda ukubali.
Na huyo mwenye
Eh, wacha enda
Mimi siwezi.
anakubali ufanye hivyo hakutaki.
ukubali pesa.
Sasa bibi mwenye anakubali ufanye
Eh, si ndio nasemanga
Ai.
hakutaki.
manze sometimes
Eh,
Hata nikuambie
plan.
hakutaki.
kitu sasa. Hawa wanatuingililia.
Yeah.
Hawa wanafanyanga with heart.
Yes.
Ni brains.
Sisi
But what I know, nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu kenye mimi najuanga, according to me sasa venye mimi najua, hiyo nayo ni yangu personal. Na mimi naamini hivyo mtu huwezi nitoa kwa hiyo kitu. Mwanamke hapendangi.
Aha.
Ah, mwanamke hapendi.
Alai, alai.
Mwanamke huzoea. Nikwambie kitu kimoja. Mimi tunaweza patana na wewe hapa hivi.
But women love back.
Eh, ndio una love back kama ushapendwa, ushazoea.
Unajua mimi wanasema these people,
Mimi sasa naweza kupenda wewe na nikutreat venye nataka mpaka unipende. Lakini si eti nitasema tu nakwambia na unipende. Ni mimi ndakuzoesha venye nitakutreat huyu jamaa ana give, ana give, ana give. So you will love back.
Well, but it depends pia.
sisi huwa tuna at first sisi huwa tuna love.
Unajua hivyo ni kama sometimes nimependa pesa.
Yeah, we, yeah.
Kuna wenye tuseme for example like okay, well, that one depends. Unaona? It depends how. Sasa kama wewe umenionyesha pesa sana na unajua in this nini penye tuko in this era, like everything ni pesa, everything ni pesa. Na wewe unanipatia, mbona ni serious? Bro, mbona ni serious?
But let me tell you something.
Nyinyi na kurisk. Becky, nimekusoma pia wewe.
These people,
Na wewe ha.
Atumenisoma, wewe usijaribu kunisoma wewe.
hata nikwambie kitu moja. Hata kama mnasema you learn how to, okay, mimi najua kitu moja.
Au aje soma.
Sisi as men we love completely. But nyinyi your love grows each and every day. You are loving, yeah, sisi huwa mnajifunza kutupenda.
Why is it that you love completely na yet unaenda kukulana huko nje?
But
Ama kukulana iko part of love?
sikiza, mimi nasema hivi. Najaribu kusema point ya Kito venye amesema. Mimi naenda na point ya Kito. Kito amesema aje? Yeye anajua kitu moja. Nyinyi huwa mna love back.
Love back.
Meaning your love grows.
Sisi tuna submit actually, hata si kupenda.
Yes, exactly.
We submit
But mimi najua kitu moja.
But
Nyinyi madem, Kito kuja hapa, Kito kuja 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 kuja.
whatever you are given. Yeah, we submit whatever we are given.
vitu zinakuanga sometimes.
Ukinionyesha madharau, mi nakupea double.
But eh.
But Kito, do you know this thing? Mimi nasema kitu moja.
Lakini
But hata mimi nisema out here. If you have money, don't think your woman will never cheat on you.
Yes.
mwanamke ni mtu atoshekangi.
And if you don't have money,
Ai, huwezi tuambia tutosheke Ai, hapana.
Ah, mwanamke anaamuanga kutulia.
sikiza, sikiza, mimi nasemanga nini?
Mwanamke anaamua kutulia.
Mimi nasemanga kitu moja.
Wacha ya malizi ni support point yangu.
You will never satisfy a woman.
We will never.
Ni ngumu.
Yes.
It's very hard.
Ni mwanamke anaamua wache nitulie na Namu ama na Kito.
Reason number one. Reason number one. Reason number one iko hivi. Unaweza kuwa na pesa. Mimi nakudate na niko na pesa.
Pesa.
But Kito at the same time nakudate na hana pesa.
Pesa.
Do you know utanicheat na Kito mwenye hana pesa? Umeelewa?
Sababu maybe mimi nakupea true love.
Yeah.
Mbona nilikupenda basi?
Na mimi
Hakuna.
Nilikupendea kwa sababu ya nini?
okay. Na mimi sikiza, sikiza.
Sababu ya wine alafu naenda kukucheat.
Sikiza, mimi niko na pesa na kupatia kila kitu, but you can cheat on me, but you'll never leave me.
Yes.
Yes, 'cause na benefit.
Na Kito utamcheat.
Eh.
Yeah, na Kito utamcheat na utamwacha. So mimi unanicheat na nakupatia kila kitu, but hutaniacha. But huyu mwenye hana kitu unaweza hata mwacha.
Eh.
Mipango ya
That's why nasema
Unaweza niacha.
Mungu manze.
Becky kuwa satisfied it's very hard.
It's very hard.
Mipango ya God.
No, it
Kuna mtu
Very hard.
is.
alisema,
Mipango ya God.
Sikia mipango ya God.
okay.
Na pia kuna wants za mwanamke. If at all unanipea like I've seen everything I ever want from a man.
Kuna mtu alisema, kuna mtu nikwambie kitu.
Uko na do, you are good
Niko
Becky, Becky, Becky nikwambie kitu.
looking nini, why should I not be satisfied?
Becky,
heri nililie Dubai.
Eh.
Becky nikwambie kitu. Mwanamke ni mwanamke hudecide aseme wacha nitulie na huyu.
Yeah.
Yeah.
Si ndio kuna wenye wameamua kudecide.
Eh, kudecide eh.
Sasa unajua nyinyi mligeneralize ati wanawake ni watu hawatosheki. Kuna wenye tunatosheka.
Exactly.
Hapana.
Mnatupea category ingine.
Ah, mimi kenye najua mwanamke atosheki.
Eh, mbaya.
Eh.
We kwenda basi utapata true love.
Nani alikwambia? Jaribu Becky.
Mwanamke ai.
Oh.
Hebu jaribu Becky.
Nikwambie kitu.
Wanawake hawatosheki.
Mimi naweza kuwa hapa hivi an example. Mimi napeananga an example.
So, niko na swali na before ujibu.
Becky, Becky tu
Kutosheka kwa mwanamke kwako ni
Ehe.
nikwambie kitu.
kivipi?
Gani?
Mwanamke iko hivi, mimi ndakuwa nimekuweka vizuri, lakini unaenda job.
Eh. Kuniweka vizuri aje?
Yani kwa nyumba tunakula tu fiti.
Eh, hiyo kukula.
Sikiza niongee nimalize.
Kukula.
Wacha niongee nimalize.
Sawa.
Kwa nyumba tunakaa fiti. Na nyumba nalipa smart, wewe mwenyewe nakutreat vizuri, lakini kuenda kazi unaendanga kwa mguu. Ukiwa tu on the way upatane na jamaa, aanze kukupea lift. An example tunasema, na maybe mnaendanga direction moja ama mnafanya kazi pamoja. Utajipata umeanza kwenda huyu jamaa ati ndo usave fare.
Do you know, acha nikwambie, okay, Becky.
Ndo takwambia.
That one depends.
So utapata umepelekwa umerudishwa.
Personally siwezi kubali.
Iko hivi, iko
If my
Yeah,
hivi, iko hivi.
man provides, siwezi
aya.
Mostly women wanakuanga na hii shida moja.
kubali.
Wanaangalianga kitu kidogo yenye ufanyi.
Kidogo yenye
Hawaangaliangi kubwa yenye unafanya. Hiyo
But unajua
Hata mwanamke hata anaweza
ndio shida ya watu.
sawa, heri mwanamke.
kuambia
Si unaona kama umesema unampatia housing ako sawa, shelter nini, kila kitu ako sawa.
Yeah. But jua huna gari ya kumpeleka job.
But tu juu ya gari ameamua kweli.
Ameamua.
Aya, mi niko na swali.
Heri wanawake.
Sikatai. No, sorry. Sikatai unafanya all of that.
It's okay.
But on my side, unajua, am I satisfied with your efforts?
Sasa ndio nakwambia wewe ndio na have kutulia useme
Well, mimi wacha pia mi niongee.
No. No, you have to know my side of the story pia.
Wacha niongee. Pia that one depends. At least sisi wanawake kama ni kucheat basi you can cheat for somebody who is greater than your man. Siwezi enda kucheat na mtu mwenye ako chini, class ya chini kushinda my man.
Bana, mimi nimewahi chitiwa na mtu paka na kaanga hivi na
Nikwambie.
Huyo ni yeye, huyo sasa ndio hiyo principles zenye mlisema.
Nikwambie. Okay.
Huyo ndio sasa hana hizo principles mlisema.
Mimi naweza endana na wewe, naweza endana na wewe nikisema hivi. What I know, most of ladies, wanawake venye wewe unaongea sasa. Mwanamke akikupenda haangaliangi ati wewe ni mcute, wewe uko aje, anaangalia ile inaitwanga sijui ndio muelewe.
Ndio hiyo.
Yani the way unaridhishwa. Maybe okay, huyu bwanangu Satisfaction.
Satisfaction.
Maybe huyu bwanangu hayuko sawa, lakini kwa upande wa mapenzi ananipea vizuri. Hayuko sawa, lakini at least anajaribu, ananipea kafe, anaenda job. Na maybe then pia wanawake wanaangalianga the future of huyu mwanaume, the way, kitu yenye anafanya, kitu anafanya mbeleni ni tutafanikiwa ama tutarudi hivi.
Ya, tunaonanga mbele kushinda nyinyi.
That one depends.
So the effort, also the effort inachangianga kwa wanawake.
That one depends.
Okay,
That one depends in a way that the effort zenye umesema zenye huyo mwanamke atanipatia.
Okay, mimi najua kitu moja.
Lakini sasa imagine sasa, well, huku umenipatia kila kitu, niko sawa, unalipa rent, unani salon, nini nini, lakini hata kama una gari, definitely huyo mtu mwenye ako na gari, wacha ni assume ni mtu mwenye ako na pesa kukushinda. At least I will cheat with somebody mwenye ako na maisha better kutushinda. But why do you men cheat?
Sema ni wewe.
For
Sisi tuna cheat sababu, wacha niongee.
Sababu ya nini? At least women cheat for
Ah, umeuliza swali.
Eh.
money. Like
Mimi nikwambie kwa nini
Mbona unanichezanga?
I can cheat because of money.
Nikwambie kwa nini wanawake tuna cheat, wanaume tuna cheat. Reason number one. Acha nikwambie. Sisi tuna cheat. Reason ni mingi, 12.
Hiyo siongee, hapo siongee.
Yani unapata mwanamke anajua kupika vizuri, anajua kufanya kila kitu,
Nikwambie.
Ni mrembo,
Nikwambie.
mwili ako nayo.
figure eight.
Niwaambie.
Ehe, but sasa mwanaume bado ana cheat. Nani hustler huyo dem ako na pesa, ako na gari yake, alafu a man still cheat.
Niwaambie kwa nini? Niwaambie kwa nini wanaume tuna cheat. Tukijuana kuna kuanga na kitu inaitwanga kuuza sera. Mwanamke ni mtu mwanamke ni mtu anaweza uza sera mpaka mwanaume afurahie.
Waambie ndugu yangu.
Tuseme tumepatana na wewe ama na wewe. For the first relationship, miezi za tatu za kwanza, mapenzi yanakuanga matamu sana.
Kwa kila mtu, si ati pia.
Kwa kila mtu tunasema yanakuanga matamu. But itafika all of a sudden wakati mwingine mwanamke tunaanzanga kucheat sababu tumeishi na wewe kwa nyumba. Kama wewe kuna kitu unafanya, mi kitu kinaniudhingi, na wanawake wanapotezanga relationship mingi ama wanaume sababu ya hii kitu, ndio unasema mtu anaweza cheat nikiwa na wewe na cheat. Wanawake mnatafutanga visababu vidogo vidogo.
Kama gani?
Kwa mfano, an example, sisi wanaume kitu ya kwanza hatupendi kelele.
Visababu vidogo ni gani?
Acha nikwambie, mwanaume hapendi kelele na usaichi compete na mwanaume.
Kuna mwenye hapewi kelele kabisa lakini bado atacheat.
No, sasa nataka nikwambie kwa nini mimi ni cheat. Personally mimi, maybe mwingine anaendana na mimi. Mimi sipendi kelele. Mimi mwanamke kama tuko kwa nyumba, kama tumekosana ama kuna kitu, mimi ni ule mtu mwenye amekaa na mimi, mimi huwa siweki crutch. Mimi tutakosana saa hii, for the next 5 minutes mimi niko sawa.
Mimi nayo ina depend ni kukosana gani.
Sasa ndio nakwambia sasa utapata mwanamke mmekosana kitu kidogo kwa nyumba, anaweka crutch ya 2 days.
Kitu kidogo, guys, hebu hata niwaulize tu.
Aya, utapata Tuseme kuhusu cheating.
Can is cheating kitu kidogo?
Wewe umesema mbona mwanaume ana, so nakwambia reason sasa. Wewe utapata kwa hii nyumba ati kwa sababu hata kama mmekosana na mtu, nyinyi mlipendana. Pikia tu mwanaume chakula hata kama mmekosana, pika akule.
Ndio nilisema mwanamke unapata anapika, anafanya laundry, anafanya kila kitu, at the end of the day a man cheat.
Pika akule. Aya. Aya, aya.
Niwaongeleshe, mwache story mingi hapa.
Aya, pika akule. Alafu another thing yenye sasa inafanyanga si tucheat kabisa kabisa. Ladies are pretenders. Umepata dem anakuanga mzuri. Mnafika kwa nyumba, zile vitu alikuanga anafanya za kwanza kwanza anaanza kubadilika.
Anabadilika.
Wakati mlikuanga mnatoka kuoga, unamkuza vizuri, mnasimama, hizi siku zingine anaanza kujifanya busy. Ako busy, we unataka kukaa naye lakini ako busy. So unapatanga women tunaanzanga kutafuta ile romance ilikuwa ya kwanza from the other person. Maybe umesikia tu leo ushikwe kwa mgongo. Umesikia tu ushikwe kifua leo. Na huyu ashaanza ku give up already. Hata kama tunapendana, mimi ndaenda nje nikuze kifua.
Mimi hapo nayo si hapo nayo mimi naweza kuambia marry your type.
Yeah.
Marry your type, si ndio sasa? We marry your best friend.
Okay, sometimes mimi nasema, sometimes pia cheating.
Patana na mtu hapo nje ati amenibamba niende kuingia kwa
Acha niongeze hii kitu, acha niongeze hii kitu.
Sasa ndo tunasema. So Venye wewe ulikuwa tukijuana, maintain that.
Okay, acha niongeze hii kitu kidogo.
Maintain that.
Even you too.
Pia na wewe.
Yeah.
Yeah, even you too.
But bado hata kama ameexplain hivyo, kuna mwanaume huko yeye mwanamke ako kila kitu, ako good
Haya, kitu
Okay, wacha niongeze maybe.
nini, kila kitu ako best na bado mwanaume atacheat.
Mimi naongeza point. I think naomba niongeze point moja.
Alafu kitu Acha nimalizie, ongeze point zako moja. Then mwanaume ukikaa na mwanaume as a lady, keep on improving. You ladies.
Improving matters what?
Improve hivi. Wewe sasa tumepatana umevaa hii nguo. Sumeng'ara hivi. Sasa tumepatana leo nimekupenda na hii nguo. Next si personal. Improve on this. Next time endelea yani kuchange in terms of urembo.
Upgrade.
Usikalie na hizi vitu mwaka mzima.
Si wewe kazi ya mwanaume ni gani? You give me money, I do that.
Usikalie na hizi specs mwaka mzima.
Ni sawa. If you are the provider of
Okay.
You change slowly, slowly, slowly.
my family. You make me
Ama niache Becky.
So iko hivi.
Si ati uko tu hivyo alafu expect ni change from nowhere.
Ati juu mimi nilikupenda ukiwa umevaa hivi. Sasa wewe uvaange tu hivi. Hata siku moja nivalie kaskati, nivalie kamini.
Sasa kama unipatii pesa una expect nifanye aje?
Kama mimi nakupenda si nitakupea.
Sasa ndio hiyo nakwambia
Ala.
Okay.
marry your best friend. Ai, nimejibu swali ama sijajibu?
Tulieni hata nyinyi ama niwafukuze.
Take you.
One page. Okay.
Haya namu.
Nataka kuongeza point hapo umesema reasons for cheating. Unajua
Unajua unachongeleshea ndani. Haya twende.
Okay, reason naongeza hiyo point reason for cheating maybe. Okay, kuna kitu mimi nachukianga personally. Nachukia kitu inaitwa comparison.
Yes.
I really hate that. Like unaniambia like tukue kama sijui Kito. Ama unaniambia okay, fanya hivi. Maybe Kito unapenda partying, si ndio? Mimi sipendi partying. Unakuja unaniambia like angalia Kito anaenda partying. Mimi unanipeleka kwa nyumba saa 2 kufanya nini? I really hate that, by the way. Wewe kama unataka Kito aende partying, just go kwa hiyo Kito. Sasa hapo unapatanga naanza okay, so type yako ni watu wa kuparty, si ndio? Mimi acha nitoke nitafute type yangu. Mimi siko in that partying. Unaona?
The exact thing I said, marry your best friend.
Don't compare me.
Marry your best friend.
Don't Sikiza.
Marry type yako.
Sikia, mimi usinicompare na Kito. If you love Kito, enda kwa Kito. Na nikiona it's like wewe uko interested na Kito sana, mambo Kito anafanya, mi tatafuta type yangu.
Number one, Itakuwa makosa sana.
Unaelewa? Aya.
Mbona nimeolewa na wewe na sikupendi?
Turudi hata wacha sikiza.
Na mimi najua wewe si type yangu kabisa. Wewe si best friend wangu kabisa.
Mimi nimekuambia nime add a point kwa huyu.
Na alafu
Ameadd kwa point yangu.
Aya, Something else, sometimes pia sisi wanaume wacha nirudie huyu kidogo. Huyu sawa tu, si tunakuchukia. Okay, iko hivi. Sometimes pia huwa tuna mess us like men. Unapatanga kuna mwanaume akifanya kitu anajifanyanga at his own.
Yes. A consult.
Yeah, but unapata the moment na involve huyu kwa kitu niko nayo, ana feel that we are together.
Yes.
Unaona? But the moment unapata mimi naenda kununua, enda kuja nimeamsha gari ndio hiyo. Nyumba ndio hiyo. Hata yeye hata kama ziko lakini atachoka.
Atachoka,
Like, ataona ni kama okay, maybe kuna mtu mwingine mwenye anafanya kando zinaku, maybe one day I'll be chased out of this place, mtu mwingine aingie. But the moment unamwambia, "Babe, I'm planning to buy this and this." Pia anakuja na idea. Hata ikikuja anasema, "Okay, we did it together." So unapata sisi wanaume pia sometimes unapatanga wewe unafanya tu vitu at your own, haumwambii kitu.
Then
Pia yeye by the anaweza choka.
Anachoka.
Anachoka.
Then kitu kingine nafanyanga sisi
So wanaume, please, tuweke hao madem zetu kwa plans zetu. The future, tell them about the future. We unaona nini maybe in future?
Then then kitu kingine inafanyanga sisi wanaume.
Ama Becky, Becky nipewa soda.
Sasa mimi kitu nafanyanga mimi kama sasa mwanaume kwa nyumba, mimi nikasirike nakaa na wewe.
Nipewa soda.
Mimi nimekuuliza vizuri. Babe, leo tunakula nini? Unaniambia sijui. Tukule kenye wewe unapenda.
Ai.
Mimi sijui. Kuna wenye wanajibu hivyo.
Si kila siku mimi nitakuwa na suggestion.
Kuna hakuna.
Kwani kila siku mwanamke ndo anataka kitu ya kubuy?
Nimekuuliza tukule nini? Kama na suggestion yako, mimi ni kama na yangu. Tukikula ugali mayai iko aje? Ah, babe, mimi sipendi mayai sababu ya kitu. Okay, tukule ugali nyama.
Oh, na get Kito.
Umeniget?
Yeah, na get.
Lakini babe tunakula nini? Mimi sijui, mimi niko.
Na get huyu anataka mtu wako mind the same. Yenye wana they are thinking the same thing. Yeah.
I am still sticking to my point, guys. That is why I said marry your best friend.
Yeah, that is the thing. I'm supporting you, yani.
Alafu pia hata kama inaweza kuwa pia na support Kito in a way because kuna penye alisema, we umesema marry your best friend, right? Kito naye akasema kuna penye nitapata hiyo type yangu, then akifika kwa nyumba abadilike.
Kuna changes you find.
Kuna changes, and it's true.
Okay. Unapata
Well, what leads to that changes? Maybe your actions.
Okay. Vitu mingi zinaribika hizo mimi najua ni gani. Mostly ladies mnajisahau wingi. Kitu inaharibu kitu inaharibu ladies first thing.
Oh, wewe ongelelea ladies na ladies
Bro, wewe umeoa bibi yako. Mrembo kama ya Becky. Becky ako hapa ndo watu wanajua sana. Wewe umeoa Becky. Becky amefika kwa nyumba. Kitu siku hizi kinaharibu relationships ni hizi masimu. Unaona hizi simu?
We utapata wewe ama wewe umesave demu mwingine hapa, baby sweet. Wanaanza kuvideo calliana, wanaongea wanaongea. We unahisi njaa, unamwambia, "Babe, supike," anasema napika. "Babe, ufanye hivi," nafanya. Kwa sababu she's busy kwa call na marafiki zake, wameplan wanatoka. Then mkipanga hizo vitu zenu, anakuambianga, "Babe, mimi naenda, mimi natoka, nitarudi."
Lakini wacha
Sasa utapata mwanaume anaanza kuona the time mingi unapeana kwa nani? Kwa watu
Imeandikwa wapi?
Umenielewa?
Alafu ujue men nilikuja kuunderstand.
Imeandikwa wapi wanawake wanafaa kupika kila wakati? Kwani si uende kitchen upike?
Ah, sikiza. Okay, sikiza.
Si uende kitchen upike pia wewe.
Okay, sikiza, listen.
Kama unasikia njaa.
Sikiza nikwambie kitu moja. Every person can cook. Hata mimi naweza pika.
Hata mimi naweza
But shida inakuwa kitu moja. Tuna avoid mazoea.
Mazoea, yes.
Utapata inafika mahali mpaka
Inakuwa ni kama obligation.
Yeah, unapata na mtivi atapika.
Yani kama wewe si ulipika lunch.
Kitu hata atapika. Sasa mnapata hata ni mabishano.
Lunch, wewe pika sapa.
Yeah.
Mimi nilipika asubuhi, wewe pika hivi.
So tunasema wacha ikuwe ujue ni duty yako.
Kila mtu afanye ni duty yake.
Ikuwe ni because sometimes unapata mnaanza mabishano. Mabishano, unaona?
Okay, mimi mtu kama mimi, well, wacha niseme. Unaona mtu kama mimi basi, si unaona, for example tunaenda, wacha ni assume in a way yenye kila mtu anaenda kazi asubuhi. Munaenda kazi asubuhi, mko na ile maraka, alafu mnarudi, vyombo zinafaa kuoshwa, mnafaa kupika. Nyinyi wote, remember, mlitoka asubuhi nyinyi wote, mkarudi jioni. Mimi niende huko I wash the dishes and I cook for you seated.
And that,
Nikwambie
Umeniambia mimi niache kutumia simu yangu na wewe unatumia.
fanya hivi, fanya hivi, nikwambie kitu kimoja.
Hapana, basi osha vyombo nipike ama upike nikiosha vyombo.
Nikwambie madamu, kitu iko hapa hivi. Wewe ulikuja kwa hiyo ndarudi kwa point yangu ya nyuma. Ndarudi kwa point yangu ya nyuma. This is what I've been saying, that mimi naomba Mungu anifanye bibi yangu asiandikwe kazi.
Asiandikwe kazi.
Yes, mimi mwenyewe ning'ang'ane as a man nikuweke.
Ah, sawa, you provide everything.
Umenielewa? Yeah. Then kitu
So nikisema weka simu chini, Unaweka.
Chini unaweka.
Hapana, hakuna
Aya, another thing, sikiza, another thing kitu inautumizanga sisi wanaume,
Ukisugua sufuria, mimi nasugua sahani.
Hiyo unajua ni kukua.
wanaume, nikwambie kitu inaumizanga wanaume. Kama ni masaa ya kukula, wewe kama mwanamke, kujeni mkule wote. Si wewe kula, nimekuwekea mimi nitakula baadaye. Babe, Hakuna kitu kama hiyo.
Kama sijisikii. Kama sijisikii.
Okay, hata nimalize na hii.
Akito,
Mi hata mi nataka kumaliza na hii kitu moja. Sometimes pia ukikuwa nyumba, okay, your dressing code pia matters a lot.
Ndio nimesema.
Ukikuwa kwa nyumba unapata wewe you like maybe photoshoots and nini, photoshoots and nini. Unapata ukienda photoshoot, the pictures zenye una post IG una attract watu wengine Instagram, but mimi kwa nyumba sipati ile attraction.
Yes.
Wewe unavaa tu makitu yote kwa nyumba Listen, listen.
Mwenye unataka. Kwani
Yeah, unapata mimi ukiingia kwa nyumba, like kuna tunataka ile hizo ma dressing zenye unaona attention unapatia wanaume wengine online, eh? Hiyo wanakuja, oh, umedress poa, unafanya nini, unapata umevaa ka dress kazuri mpaka hata yani photographer wako pia anafurahia. But sasa unapata ukikuja kwangu kwa nyumba, like sioni ile yenye unaonesha watu wengine online.
Number one.
Sioni. Pia nataka nione. Unapata wewe tumesha tu na umevaa tu longi kwa nyumba. Lakini ukienda photoshoot umevaa ka mini skirt.
Unang'ara.
Mimi lakini number one, Nikipata na mwanaume anakuwa na insecurity ya mimi kuenda photoshoot kupost sexy pictures, red
Pia tunataka tupate hiyo.
Hiyo si insecurity.
flag.
Si insecurity.
Hajasema, anasema anasema what you are doing to
Understand my point.
Siwezi kaa kwa nyumba definitely kama nimevaa longi.
Don't impress online people then wewe hujanielewa, hajanielewa point.
Kwanza nikitokanga job nafikanga
Anamaanisha hivi, wewe usivae tu hiyo nguo mzuri sababu ya kwenda kupiga picha ukuje
nje.
Na kwenda kufurahisha followers wako. Alafu mimi ukikuja huku unashinda na malongi. No.
So what you are doing outside there, pia consider.
Kwani kuna mtu anafanyanga hivyo?
Kuna wenye wanafanya.
Yeah, ziko.
Kwani mtu wako anafanyanga hivyo?
Ziko bwana.
Ai bwana.
They are talking out of experience and whatever they see.
Out of experience.
Yeah.
Yes.
We. Oh, mimi haki hata nikifika kwa nyumba haki kitu kama hii kwanza unapata hata inanikuna like na kindo kitu ya kwanza natoanga tu manguo kwanza. Juu honestly si ati nakaa uchi, but navaa nguo yenye iko free, yeah?
So wacha naweza summarize niseme, unaona vitu zingine pia sisi kama madem, when you have a man, there's things to consider.
Summarize, tumalizie hapo.
Unaona?
Yeah.
Ujue for once you're not alone. You have a man in your life. Eh?
Yeah.
So kuna vitu unafaa ujue anapenda na hapendi.
The same case to him.
If at all you want to be with that person, usimprovoke.
The same case to him. The same case to him.
Ah, ah, unajua kitu moja. Let me tell you something. Ah. Hii kitu iko hivi. Make sure like sijui niseme aje. Najaribu kuweka in a way. Make sure yani unani attract each and yani unafanya na yani una sijui Becky unajaribu kunielewa?
Yeah,
Nataka kila siku nikuone something new in you. Kila siku. Make sure like nakutamani each and every day.
Make me
Make an effort. Yeah, everything to be new every day.
Make me be that. Make me be that.
No, ina hapa tunajaribu kusema ina play both part, in both parties.
Okay, well, in what matter?
Umeelewa?
Oh, yeah.
Yeah, the boy, the girl, wote wa play the role yenye inafaa wa play.
Umeelewa?
Yeah.
So but
Isikuwe one sided because obvious one sided kuna yenye itarudi chini. Na madem sisi kwanza sisi.
Lakini bado hata kama bado tutabaki na maswali kwa audience, utavaa tu bado vizuri.
Na bado ana cheat.
They will still cheat.
Cheating. Yeah, They still cheat.
Why? Hiyo jibu sijakuwa convinced. They will still cheat.
And you are doing everything.
And you are doing everything. Kila kitu.
Hata you are hata
Ah, umempea mastingo zote na bado he will cheat.
Hajaridhika. Alafu mbona naulizanga, like naweza taka mwanaume tu anijibu hii swali. Mbona ule dem mwenye ako na experience ya romance na nini, they consider her cheap. Ati anajua too much.
I don't know, but is it so?
I don't know why you guys do that.
Okay, not really.
Like, ati mwenye anaongea something
Yeah, ule mwenye ako expressive anasema, "Hey, this is my guy, I'm gonna do this crazy stuff to him." Yeah, but ao yeye mentality yake inakuja I think she knows, yeah, huyu ni naughty.
Huyu dem
I think ametembea tembea sana.
Exactly. Why is it that?
Unauliza nani?
You.
Man.
You.
Asking me?
Yeah, we're asking you.
Kito pia.
Yeah, Kito anajua.
Amesema nini?
Mimi nimeuliza why sasa tuseme Kito ukiniangalia hivi nakaa very innocent, si ndio? Very. Huwezi fikiria naweza fanya vitu zingine. But ukiingia bedroom, I'm not in a way uko na expect. Why do you consider me cheap? Uwe na version nyingine yangu.
Not only kuingia hata bedroom, ngoja before.
Nikwambie kitu kimoja.
Ongea kwanza ongea kwanza nikunywe maji.
Not only kuingia bedroom.
Ongea kidogo hii nikunywe Acha nikunywe maji.
Not only kuingia hata bedroom, before hata uingie, like tuseme unajua kuna wale mabeshte zako wenye mnaweza kuwa free na wao, mnaweza ongea tu yani anything. Unaona vile saa nyinyi ni mabeshte zangu, like sometimes mi ufeelingi yani hata kuwachekesha tu, niseme kitu hata sijawahi fanya. Remember we guys watch movies, and sasa vile tuna watch movies, some movies ziko na nastiness ni nini, unapata tu unajua something, and then sasa but sasa ukiexpress ati unajua hiyo kitu kwa mwanaume anakuona
Nikwambie.
Anakujudge.
Basi nikwambie kitu kimoja na mimi kenye mimi napenda.
Why is this that?
Mimi as a man, mimi personally sijui mtu mwingine hapo nje, lakini mimi napenda dem dirty bedroom. Mimi napenda dem dirty mwenye anaweza niambia tufanye hii
Namu ndiye amebaki anafaa jibu hii swali. Huyu amenisupport, amesema yeye anapenda a dirty girl.
Mimi napenda a dirty girl tukiwa naye kwa bedroom.
Yes.
I like a dirty.
What about
Mimi sipendi dem wa kuji
Okay, if you're watching me there, na maybe tunaipatana, my type is dirty minded person.
kuwa mdirty venye unataka kwa bedroom.
Wow.
That's my type. Dirty minded person.
The naughtiness. Eh?
Yeah.
Okay. Me too.
Mimi sitaki mtu anajifanya hapa ati wewe ni pastor.
Holy, yeah.
Ndio mimi sipendi holy.
Dirty minded person.
Ikifika hapo sasa unajua huyu ni mtu wako like.
Alafu creativity.
Demu akiwa mdirty, demu akiwa mdirty, utapata mwenye si mdirty huko nje ukuseme tu hata better ule wangu.
Unajua mtu wangu.
Umejua na MTV?
Pole, ni nilikuwa nachukua.
Asiharibu, ndio?
Unajua na MTV ukipata dem dirty anaweza fanya uchafu yoyote pale kwa bedroom. Utapata huyu mwingine anajifanya muokovu, utasema hata better ule wangu mdirty.
Naye anafanya huko nje.
Eh, unaona, so better that person mwenye mimi naona better that person mdirty. Yes. So me I like that dirtiness. I think tumefikia hapo.
Yeah, mimi nimewaambia ukweli, dirty minded person is my Yeah.
Your type.
Sai, kumbe nyinyi wachafu.
Okay.